Mrisho Mpoto amemuomba radhi Mwijaku baada ya kudai kwamba hawezi kuwa spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, vile ambavyo ilitokea kwamba naye pia alijitokeza katika watu ambao walienda kuchukua fomu ya kuwania nafasi hiyo. Mchakato huo uishamalizika, wafahamu kwamba Chama cha Mapinduzi kilimteua naibu spika Dr. Tulia kugombea nafasi hiyo. Mrisho Mpoto alikuwa katika mahojiano wakati mchakato unaendelea katika kipindi cha mgahawa cha Wasafi FM, na akasema kwamba haiwezekani mtu kama Mwijaku akawa spika. Hiki ni kipande kifupi tu cha vile ambavyo alisema.
Hata kama simjua namna gani, lakini hawezi kuwa Mwijaku.
Kwa nini? Shida ya Mwijaku ni nini? Mbona amechukua wengi hamjazungumza?
Hatari, hatari.
Watu 50 wamefika sasa hivi, lakini huyo mmoja ndo ameonekana.
Spika ni mimi. Hatuna shida na wengi, lakini sio yule mtu. Spika ni mimi.
So baada ya hapo ni kwamba nini sijui kimetokea, ndio maana leo Mrisho Mpoto ametumia Instagram kumuomba radhi Mwijaku kwa kuandika, kaka yangu na ndugu yangu Mwijaku, nitumie ukurasa huu kukuomba radhi kwa kilichotokea, kwamba wewe hukuwa na uwezo wa kuwa spika wa bunge la Tanzania kutokana na unyeti wa nafasi yenyewe. Nilisema kwa nia njema, ila mapokeo ndio mabaya. Nimetumia ukurasa wangu huu kukuomba radhi na samahani sana. Wewe ni msomi na uwezo wa kuwa spika wa bunge la Tanzania unao. Kwa kuwa nafasi ilitakiwa moja tu, basi tusubiri wakati wa nafasi nyingine Mwijaku. Na kuahidi kuanzia sasa hivi ukigombea hata ujumbe wa nyumba 10 nitakuunga mkono na sitakupinga tena na utashinda. I'm sorry my brother. Akamtag tena kwa mara nyingine. Sasa ujumbe alivyoandika sijui kama ni sarcasm kwa maana ya kwamba yuko serious kweli ama vipi, lakini watu wamecomment hapa na emoji nyingi naona ni za kucheka. Amna cha kuomba radhi, ulimwambia ukweli. Huyu anasema msamaha mzuri kwa watu wazima ndio wataelewa. Mwijaku umechambwa tena kimafumbo. Huyu anamwambia you are strong man. Huu ni ujumbe mbona ni kama wa kejeli. Huna sababu ya kuomba radhi, Mwijaku hana uwezo, hastahili. Ni vyema kujifunza kuwa maisha tuishio mtaani ni zaidi ya vyeti vitokanavyo na elimu ya darasani. Narudia tena, Mrisho Mpoto, huna sababu ya kuomba radhi katika jambo sahihi. Tatizo watu wakiambiwa ukweli wanachukia. Mimi nasema na siombi radhi, hawezi kuwa spika yule. Na mwingine anasema kaka Mrisho umeamua kumjibu huyu, ningekuwa mimi na nafasi serikalini huyu mtu ningempiga stop kuongea na wanahabari, anachafua tasnia ya muziki, anatengeneza vita, simpendi huyu. Huyu anasema acha kujishusha mjomba, huyu hata ujumbe wa nyumba 10 haumfai, labda umbea tu. Mjomba kaza bwana. Msomi kaandika ujumbe mzuri sana lakini mkubwa poa. Mpoto mbona hueleweki, kuwa na utashi bwana, pamoja na comments nyingine. So wewe umeuelewa ujumbe wa Mrisho Mpoto. Je, unadhani amemwomba radhi kwa dhati kabisa ama kuna kejeli ndani yake? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.